Bebi, nimekuja na usafiri. Nataka nikuchukue, tuondoke, tutawahi kurudi.
Jairos, niondoke alafu duka nimwachie nani?
Si ni mara moja tu alafu tunarudi.
Kwani huko tunakoenda mara moja tunaenda kufanya nini?
Mpenzi wangu Ana, yaani ina maana kwamba huelewi hata kinachoendelea, kama unashindwa kusoma hata picha unashindwa kuangalia.
Wewe si uniambie tu huko tunaenda kufanya nini? Kwani unamuonea nani aibu?
Lakini Ana, si nimekutumia kwenye meseji, nilikuandikia kabisa, mi mwenzako ndio kama vile nilivyokuandikia kwenye meseji. Sasa nikaona kwamba unasema umetingwa, umebanwa na kazi ya duka, ndio maana nikaamua kuchukua pikipiki ili nije nikufuate, tusichelewe kwa kutembea, tutumie pikipiki.
Jairos, sikia, mwenzako ndo kama nilivyokwambia. Yaani mwenzako hilo duka siwezi kuliacha bila mtu. Yaani leo hii haiwezekani kabisa.
Mpenzi wangu Ana, kidogo tu, hata dakika 5 hazizidi, yaani ni dakika 0 tu.
Wewe Jairos, hebu acha kunidanganya. Wewe umesikia wapi yale mambo huwa wanayafanya kwa dakika 0?
Suala la kutunza muda niachie mimi. Inawezekana kabisa kutumia chini ya dakika 5, yaani hilo suala nitalisimamia mimi kwa kweli.
Kabla hatujaondoka, naomba uniambie vizuri, utatekelezaje hilo jambo kwa dakika 5?
Yaani hapo kwa kweli nitajitahidi, nitahakikisha nimeingiza mara moja tu na kutoa, zinakuwa dakika 5 tayari na ninakurudisha.
Hapo sawa, kama ni mara moja tu na kutoa, basi twende.